Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana na kueleweshana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto. Hamisa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti moja ya picha safi kabisa. Picha hii jamani, Hamisa ni mzuri kwa kweli. Lakini namba 2 hapa aliposti ka video, ka clip kafupi tu ka video akimaanisha yani yupo happy nini na nini, si unajua zile. Lakini namba 3 hapa ameandika ujumbe ambao haki ya Mungu nimependa ni usome. Ujumbe huu ulikuwa unasema hivi: watu bwana, akaweka emoji za kushangaa. Upendo wewe wanune wao, akaweka emoji za kucheka. Upendwe wewe wanune wao, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Hii imekuja tu baada ya siku ya jana Hamisa Mobeto kuingia kwenye kizaazaa kikubwa sana baada ya mdada wa kazi. Inasemekana mdada wake wa kazi alinyolewa usiku akiwa nyumbani kwake, na video hiyo imezungumziwa na kila mmoja, lakini bado haijawa official kama kweli ni huyu mdada wa kazi alikuwa anafanya kazi kwa Hamisa Mobeto au ameamua kujitungia tu ili kutafuta kiki na kutafuta kutrendi moja ya pasta huyo ambaye alimnyanyua mdada huyo wa kazi na kumwambia wewe kichwani kwako umefanya nini? Akasema mimi nilinyolewa usiku, siku ya kwanza nilinyolewa hapa, siku ya pili nilinyolewa hapa, siku nyingine nikanyolewa hapa, lakini nilikuwa ninafanya kazi kwa Hamisa Mobeto. Kila mmoja amekuja akaendelea kujiuliza swali hilo, imekueje, ilikueje mpaka mdada huyu? Je, hiyo klipu ina ukweli ndani yake? Lakini Hamisa yeye amekuja akasema watu bana, upendwe wewe wanune wao. Ujumbe maalum kabisa akiwajibu watu kuwa unapendwa wewe wananuna wao. Lakini komenti zimekuwa ni nyingi kwenye ukurasa huu wa Hamisa mwana wa Mobeto, na sisi tukasema tutazipitia kama walivyoziandika wao. Hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake, anaitwa J Maudakwa, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi: nilikuwa nakupenda mno, tunakuja kukuungisha dukani kwako na kusalimia, hutaki kujibu hata salamu wala kusema karibu. Mungu akiwapa au akiwafungulia mlango wa baraka, hakikisheni msichezee, sisi ndo wateja wenu wazuri kuliko hao masta zenu. Lakini huyu hapa alikuja akamjibu akasema hivi: pole sana Mai, ila usihukumu, maana na sisi tumezidi. Ukifika dukani tu unataka kuanza kuchunguza mambo ya dukani. Je, duka ni safi? Hamisa mwenyewe ndo huyu, mbona mweusi sio mzuri sana kama kwenye picha? Ndo maana hawataki shobo, maana na sisi hatuna jema. Ukikaribishwa kosa, ukichekewa kosa, ukinuniwa kosa. Tuanze kubadilika sisi kwanza, wambea ndo nao watabadilika. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mtu mwenyewe akaunti mpya, nimekuona tokea kwa mili unaongea bwabwabwa na mahalage. Huchoki dada wa watu wangapi tunaenda na hatujawahi kuamkiwa vibaya. Maybe mtu yupo busy na mambo yake, wafanyakazi wapo, unanengeneka nini jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa kweli, maana unaweza mchekea akaja kutangaza anacheka vibaya, hapigi mswaki. Oh, hehe. Lakini huyu hapa lot that is not good. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: achana naye, nenda kwa Esma Mama Dangote. Teddy anakukaribisha hadi unajiuliza ndio huyu kweli? Huyu Mama Dangote na Esma wake nao wanalalamikiwa kwa hilo. Kwa hiyo binadamu hawana jema kulaumu kupo tu jamani. Lakini ameona lakini simple sana hiyo. Huyu hapa alikuja akasema na wanateseka sana, binti mdogo una ngurunguru kabisa, beautiful, ni mzuri sana, usifanye hivyo Hamisa. Akaweka emoji za kucheka, damu yangu wewe Damisa, wewe ni mzuri sana jamani, na unapigwa vita sana. Dolly beautiful, lakini nakupenda sisi. Lakini huyu hapa alikuja akasema last my flavor huyu, wivu tu maana Mama endelea kula miti, lakini wewe mzuri bana, kwa ngwaru wangu wewe, na nilitamani niwe na wewe kabisa. Wivu tu umewajaa. Wivu tu umewajaa hawa Waswahili. Mama mkwe wangu wewe, no comment for this one. Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake akasema forever trending, forever trending, I love you Misa, kazuri jamani, vote kabisa. Lakini huyu hapa dada yangu mimi, I love you, una mdomo wewe. Lakini Arusha karibuni, msuke kucha da, tangazo hilo. Lakini huyu hapa my love boss, lakini fanya mpango wewe Hamisa, lakini mfanyakazi mwenyewe unalinga hata kabisa hatulingi, jione mambo mtaani tam do. Tangazo gani sijui alimaanisha nini, lakini nakupenda sana. Lakini watu wa matangazo jamani, mpo vizuri, yani mko chapuka. Lakini huyu hapa kichum, lakini beautiful Misa, Misa ni mzuri karibu yao jamani. Watu wana wivu dada yangu, achana nao kweli kabisa, bora wali nyama kuliko wali maharage. Lakini yani we ni mzuri na ni wivu tu wa watu. Watu wana roho mbaya, watu wana chuki. Kila mmoja anazungumza la kwake. Kwa hiyo ya wanadamu huyawezi, kama wao ya kwao yamewashinda, wewe utayaweza? Jikalie kimya, napenda sana ukimya wako wewe. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.